Nakwambia shoga yangu, naenda Kariakoo.
Oh, mimi naenda hapo saluni.
Unaenda kutengeneza tengeneza hivi.
Nakwambia nikienda na kwa kama mimi ndo muhusika pale.
Shoga yangu, na hiyo shughuli ulivyoipania.
Acha kabisa.
Na hivyo huyo bwana harusi alikuwa.
Vipi kwema?
Kwema.
Kaka, bila mambo mengi bwana hapa.
Ndio.
Bwana hapa.
Ndio.
Unaongea na TRA.
Bwana, sasa unaongea na Rasta.
Sasa mambo yasiwe mengi kama Messi, hapa kama Ronaldo shuti goli.
Ndio. Ndio.
Bwana, katika uchunguzi wetu tuliochunguza kwa biashara yako haina leseni. Umeona?
Biashara yangu.
Unafanya biashara kimagendo. Huna leseni. Ina maana unafanya biashara kimagendo.
Sasa leseni blaza, mimi na biashara gani?
Si saluni yako hii?
Ah, sio yangu mwenyewe, nimekuja kusuka. Naona mambo ya kupendeza.
Kwa ina maana sio saluni yako?
Ah, sio yangu.
Ah, nisamehe sana kaka.
Ai bwana, ghaibu bila samani.
Sasa vipi, una namba yake labda?
Ah, namba yake sina mwenyewe, ningekuwa nishampigia. Labda unaweza ukaenda ukaja baadaye.
Ah, hii yani sisi tunavyoambiwa kule kazini kwetu kwamba tukirudi na kila duka turudi na ripoti yake. Hapa ni msubiri tu.
Sasa hapa ripoti yake kwamba hayupo.
Ngoja nimsubiri bwana.
Sasa si unapeleka ripoti kazini kwamba hayupo hapa.
Sababu kaka vipi? Wewe nakuhusu nini kwani? Ngoja mimi nimsubiri.
Ah, sawa, msubiri.
Unajua serikali ya siku hizi masuala haya ya kulipa vitu vinatakiwa sana. Wananchi hawalipi siku hizi.
Ndio, ni kweli, kwa sababu kutokana na mambo haya, ngoja tumsubiri.
Sababu ukifuatilia serikali siku hizi inakaa inataka ushuru ndio ipate kulipa madeni tunayodaiwa.
Ni kweli, ngoja tumsubiri hapa.
Sasa wewe mtu hutaki kulipa ushuru.
Si ndio hapo nashangaa.
Biashara ndogo hizi 30,000 kwa mwaka mzima. Unaambiwa mtu hayupo.
Beni.
Eh.
Bwana nimekukuta.
Kumbe unajulikana julikana kidogo.
Mimi mwenyeji sina kamtaa nyuma pale.
Sasa hizi kaka.
Salama, karibu.
Bwana nimekukuta kwa sababu shughuli yangu ya kesho inabidi niwake nipendeze.
Ah, mwanamke anatakiwa apendeze bwana.
Sema sasa dada.
Uongo baba.
Dada mwenyewe katoka bwana.
Ah, kweli katoka muda, tunamsubiri hapa toka muda.
Sawa.
Dada gani tena? Wewe si ndo mwenye saluni au?
Mimi sio mwenye saluni, mwenye saluni katoka.
Ah, Beni.
Mimi sio mwenye saluni dada.
Ah, Beni wasikia siku ndo unanihudumia hapa.
Dada sio mzima huyu.
Sio mzima kabisa.
Tumefika muda hapa kwa mwenye saluni hayupo
Tunamsubiri.
Kaka huyu ndo ananisuka kila siku.
tunamsubiri.
Wewe si ndo unanisuka kila siku wewe?
Dada, tuheshimiane.
Sio yako, si ndio?
Saluni sio yangu.
Sasa mwenye saluni akija mwambie nimeondoka na dry.
We dada, unajua bei ya dry?
Wewe saluni umesema
Acha miwaya, sogea huko.
Wewe kaka, saluni yako sio yako?
ya kwake.
Sio yangu.
Sio yako saluni. Dada tulia.
Brother, unapeleka wapi dry?
Saluni yako sio yako?
Yangu.
Twende TRA.